Karibu sana Mheshimiwa Fred Ikana. Na Mheshimiwa Nabii, asante kutuletea hema mzuri. Hata mvua inanyesha lakini tuko nyumbani. Thank you very much Mheshimiwa Nabii.
Asante orio muno. Bana beru mirembe. Bana beru mirembe. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya watu wa Shinyalu kuja kumshukuru watu wa Lugari kwa kumchagua kiongozi shupavu, kiongozi Nabii Nabwera. Mheshimiwa Nabii, mimi bila kuenda kwa kina naweza kuthibitisha kwamba niko na ushuhuda ya kwamba unatendea watu wa Lugari kazi safi, kwa sababu ya ule ushirika wa karibu ambao niko nao na watu wa Lugari. Bana beru moleri khole bala kaemberi baboli khubola khwanya khuchenda luchendo lubulala isukha khubolanga awutsa sowo ingume nibe nomunyola khalibe lazima umuhutse. Kwa hivyo nataka kuambia Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Weta, sisi tunakuenzi sana kama kiongozi wetu na hatutakubali wale ambao ni wasaliti wachache ambao wanataka kutugawanyisha na kutukosesha kuweza kutimiza yale malengo ambayo tuko nayo hapo mbele. Najua hata wale wazee wa zamani walitufunza wakatuambia, ukipata mtu anatembea peke yake utajua aidha ni mchawi ama ni mwenda wazimu, na sio sadfa ya kwamba yule ambaye anataka kutembea peke yake pia anaitwa anatembea na wala sio tutembee. Kwa hayo machache, naomba Mwenyezi Mungu awabariki, tushikamane pamoja, tuunde safari ambayo itatukamilisha mwaka wa 32 tukiwa na mmoja wetu kama kiongozi wa hii nchi ya Kenya. Mheshimiwa Gavana Baraza, najua hata wewe kuna vita unapigana navyo, na kuombea Mungu ujikaze. Sina shaka ya kwamba hata wewe hizo vita unapigana nazo utashinda. Mungu awabariki. Nyasaye mulinde Nabii Nabwera.
Aya, pigia Mheshimiwa Ikana makofi. Wacha turuke twende Bungoma sasa. Watu wa Lugari, niko na rafiki yangu ambaye tumetembea naye kupitia kwa spika na ile bili yetu ya sukari. Mimi na ndugu yangu seneta wa Bungoma Mheshimiwa Holi tumepeleka bunge ya kitaifa naye akapeleka bunge ya seneti. Nikushukuru Mheshimiwa Holi kwamba kwa sasa mmepitisha kitengo cha pili katika seneti. Naomba ukuje unene na watu yako, uambie kwamba kutakuwa na utamu hapa mbele iwapo Mwenyezi Mungu atatubariki hiyo bill ambayo Nabii akiwa kaunti, akiwa katika bunge la Kakamega tulisimama na yeye kumalizia. Asante sana Mheshimiwa, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, mgeni Mheshimiwa wa hafla hii Mheshimiwa Nabwera, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Susan, itifaki zote zikizingatiwa, nikitambua uwepo wa gavana wa kaunti ya Bungoma. Bwana asifiwe sana. Abasale mulembe mulabalamu. Mimi sitaenda mambo mengi. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Nabii, umekuwa kiongozi shupavu, kiongozi jasiri ambaye umepeana mwelekeo kwa wajumbe wetu wote. Na leo mimi kama seneta mteule ambaye niko hapa nimeleta heko zangu kwa niaba ya watu wa Bungoma, salamu kutoka kwa seneta wa Busia, salamu kutoka kwa seneta wa Kakamega, na cha muhimu jinsi unasema lazima tujitetee, tujengane ili safari ya kesho iwe nyepesi. Jambo la pili ni kushukuru kwa kutembea na spika na waziri wetu Nakhumicha, because you believe in a united team, divided we fall, united we stand. Watu wetu wa area hii na eneo bunge la hapa, leo mheshimiwa wangu ametaja kwamba uzuri wa uongozi ni kujipanga. Katika jumba la kitaifa, mheshimiwa Wangwe na mimi tumeandika mswada wa sukari na usagaji wa miwa ambao mimi ni mdhamini kule Senate, na wiki iliyopita tumepitisha awamu ya pili ya kupitisha mswada huo. Vile vile mimi na mheshimiwa Mugabe tunaandaa mswada wa mahindi kudhibiti bei na kutengeneza kwa unga kwa wakulima wa mahindi.
Kile ninachosema watu wetu, Mheshimiwa Spika, mumetupa nafasi kupeana uongozi. Sisi katika bunge tufanye kazi yetu, tujiandae kisheria na kikatiba. Na wewe ukituongoza katika jumba la kitaifa na Mheshimiwa Rais, tuhakikishe sheria zinaambatana na pesa ili watu wetu wanufaike. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, in life you might not be the best. Susan, you might not be the best. Mheshimiwa Fernandes, wewe si Mungu, but you are the people God has given us at this point in the history of this country. Ne bandu befwe khulomanga buli bubwami bwasyo. Bubwami bwasyo khutikia bandu befwe. Speaker, don't concentrate on naysayers. We have Iscariots of the 21st century, but us in the leaders that are here today, we will stand with you and stand with the people of the Mulembe nation. We will not stop at every barking dog because we believe in your leadership. For those few remarks, Mheshimiwa Fernandes, you are the only governor here. Senate supports devolution. Hata mswada wa miwa ambayo nimepitisha mara ya pili, we recognize the role of county governments. What we only need is consultation, teamwork among all leaders at the local level to ensure that mama mboga, wakulima, wanabiashara wanapata jasho lao kutokana na bidii yao. For those few remarks, I want to thank you, Mheshimiwa Nabii. Nimeona uko na mawe mbili. When I grow up, nitakapokuwa mkubwa kiasi chako, naomba niwe na mbili ama tatu zaidi na wawe wanafurahia jinsi umefurahia maisha leo. Asante sana Mheshimiwa Weta. Ukikaa na Mheshimiwa President, tell him, ukikuwa na bibi kwa nyumba, anasema nasikia kujikuna kuna, alafu namkuna kuna analala. When your time comes, ukimwambia jikune kune, ataenda jikune kune kwa ukuta. Is it a good thing? So tell Mr. President, in 2032 tumemkuna kuna 2022, tutamkuna kuna 2027, 2032 akakhubola khale khucha khwisire khwisisita khubela abakhubole khubindu abakhe khunyanya bindu. Asante sana na Mungu awabariki.